Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe guys. Na washukuru Mungu sana watu wa Mungu. Ninasema hapo tumefika ni Mungu tu. Mungu hata kunijalia kuiona siku hii ya leo. Ninamshukuru Mungu. Ninasema anastahili. Hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Mi ni mtumishi wa Mungu na ninafurahia katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru huyu Mungu kwa wema wake na upendo wake ambaye amenipenda mimi pamoja na familia yangu. Ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima, majina yangu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia ndani ya Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ambaye ameonelea ni vyema niweze kuiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia katika Bwana kwa maana ameona ni vyema tu niione jua hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu maana mahali ambapo amenitoa mimi si kuwa na uwezo wa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia katika Bwana kwa maana ninapotafakari mahali amenitoa mpaka sasa, ninafurahia ndani ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema tu sifa na shukurani zimrudie Jehova. Sifa na shukurani zimrudie Jehova Mungu wangu. Sifa na shukurani zimrudie Jehova Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata nguvu ninazo ni Jehova, neema ninayo ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia katika Bwana, ninamshukuru Jehova, maana hata wewe kama si Mungu sijui ungekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama si huyu Jehova, unapohesabu kutoka mwaka huyu mahali ambapo ulipoanzia mwezi wa kwanza, saa hii tuko mwezi wa 12 na tunatumaini lazima tukauone mwaka unaokuja, mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na shukurani zimrudie Jehova, maana yeye ni Mungu na atabakia kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu kwa ukuu wake na kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye Mungu tangia mwanzo mpaka sasa. Mahali tumetoka tunasema yeye ni Alfa Omega, na hapo tumefika tunasema yeye ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambaye umepitia yote, hata ukilalamika, hata ukiteta mbele za Bwana, kumbuka alikupa uhai bure. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu aliachilia uhai bure, na haya yote unaoyaona yanaenda kupita. Bwana Yesu asifiwe. Aliyotusaidia, aliyotubariki tukauona mwaka huyu mpaka ukaenda kuisha, hana uwezo wa kukuondolea shida zako. Aliyekupa uhai ni nani? Aliyekupa uzima ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliyokupatia uhai, uzima, huyu Mungu ana uwezo wa kukupa uzima wa baraka. Kama hana uwezo wa kukupea uhai, uzima wa milele, ana uwezo wa kutupatia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kutupatia kile ambacho tunachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana mi nasema yeye ni Mungu na atabakia kuitwa Mungu. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa.
Bwana Yesu apokee sifa milele daima. Kumbuka kumpa Mungu hata shukurani, atafurahia. Kumbuka hata kumwambia Mungu ni asante, umenipa uhai bure, umenijalia, umenikumbuka. Nimepitia mengi ila sijakufa. Nilingonjeka nikalazwa hospitali ila sikufa. Nilingonjeka nikasikia moyo wangu ni kama unakatika, ila Mungu alinipa uhai. Kugonjeka sana si ndipo kukufa. Kuhangaika sana si kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri umwambie Mungu ni asante. Ni vizuri umwambie Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri umwambie Mungu ni asante. Tafakari, umepitia mangapi? Mitego umewekewa ukufa. Wachawi wakakuroga haukufa. Wakakuwekea mitego hawakukumaliza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuandikia utaishi. Hata wafanye nini, hata wavae nguo zikiwa zimekurumana, hata wavae nguo wakiwa wameinamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, Mungu ashakuandikia utaishi na utakufa. Mungu ashakuandikia utaishi na utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashakuandikia wataweka yote na utafuka, hayatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema hapo ulipo kwa nyumba yako, ni vyema mahali popote ulipo, kumbuka kumpa Mungu shukurani. Je, una macho ya kiroho? Unaweza ukaona ni wangapi walio kinyume chako. Unaweza ukaona ni wachawi wangapi waliokuroga, lakini hawakukuweza. Ni mitego ngapi walikukulia madawa kwa midomo wakakutaja, lakini hawakukuweza. Bwana Yesu asifiwe. Walikupangia kukumaliza, lakini hawakukuona. Kwa nini? Mungu alikuwa amekuandikia utaishi. Mungu alikuwa amekuandikia you are winner. Mungu alikuwa amekuandikia utahangaika tu, utateseka tu, lakini hata ukigive up hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kuna mambo unaweza ukapitia ukatamani, badala nipitie haya, heri nife. Hayo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ashakuandikia utaishi, hata wakufanyie nini, hata wakufanyie nini, na kuambia, hata uamuke kwa mlango ukuta wamekutupia mipupa ya kuku hapo, hata upate wamekutumia mapusi, hata upate wamekutumia mazingaumbwe. Wacha nikuambie, Mungu alikuandikia hautakufa, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuandikia lazima utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima baraka zako utazipokea. Usione vile ambapo unapoteseka, uone baraka za Mungu hazipo kwako. Zipo, siku ndiyo ijafika. Siku ikifika utafurahia katika Bwana. Kuteseka hivyo hatunateseka, hiyo si kumaanisha Mungu hayuko upande wako. Mungu ako upande wako. Huyo huyo Mungu huyo amekupa uhai. Huyo huyo Mungu amekusaidia, amekulindia familia yako. Huyo huyo Mungu amekupa upendo wa dhati, upendo mwingi ambaye haupungui. Na Mungu si mwanadamu. Mimi naweza nikakupenda leo, kesho nikaona ubaya wako.
Nakwambia Mungu akikupenda haoni umbaya wako kabisa. Wakati Mungu aliyompangia kumbariki Yakobo hakuangalia kasoro yake. Wakati Mungu aliyomuwazia mema Yakobo hakuangalia makosa ya mama yake, hakuangalia uzuri wala umbaya. Mungu aliwachilia baraka tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii kama mwanadamu. Mimi nitaangalia sura, mimi nitaangalia matendo, lakini Mungu haangalii hivyo, ndugu zangu. Mungu anachotazama kwako ni moyo, na anaposema ndio ni ndio, hakuna la. Katika mkono wa kushoto, yule aliyosimama akasema yes, katika mkono wa kulia hata asimame aseme ni no, yeye ndiye no. Lakini hapa katika mkono wa kushoto ni yes, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha Baba anavyosema ni ndio, ni ndio. Hata watoe nguo wakimbie uchi, hata watuzunguke mara saba, wafanya kazi bure, kwa sababu Mungu ashatuandikia ndio ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ashatuandikia yes ni yes. Bwana Yesu asifiwe. Hata akose kulala, hata wavunje nyungu, akili yako ipo kasi kwa Mungu. Angalia Mungu jinsi anavyokuwazia wewe. Angalia Mungu jinsi anavyotaka kwako. Wacha kuangalia watu. Watu ni watu tu. Watu ni watu na wawezi ngeuka. Wanadamu ni wanadamu tu. Usiangalie wema kwa wanadamu. Usiangalie wanasema nini. Angalia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, watu wa Mungu, tumekuwa tukianguka katika mitihani ya Mungu kwa sababu tunaangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie watu, angalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie watu wa familia walikunenea nini. Wewe onyeshe mgongo, muangalie Mungu wako. Akili zako mpe Mungu. Angalia Mungu anatakaje kwako. Angalia Mungu ako na mpango gani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie chuki cha wanadamu. Usiangalie mwanadamu duniani. Awe ni ndugu yako, awe ni mama yako, awe ni nani ule. Usipende kusikiliza chukizo kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wako atakosa nafasi kwako. Wacha kupatia wanadamu masikio, wacha kupatia wanadamu mawazo. Angalia watu wako hawakutakii mema, wanafikiria jinsi wanavyokuja kukumaliza, wanapanga jinsi watainua mazingaumbwe, wanapanga jinsi ambapo watachinja mbuzi ya kiume wakumalize. Usiwaangalie. Mwanadamu ni mwanadamu tu, muangalie Mungu. Je, Mungu asemaje kwangu? Mungu anasema nini? Mungu anasema nini kwangu mimi? Akili yako tazama Mwenyezi Mungu. Jaribu kupokasi akili yako na Mwenyezi Mungu. Je, Mungu anatakaje kwangu? Mipango ya watu si ndiyo mipango ya Mungu. Acha nikuambie, maneno ya wanadamu si maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli ana mpango mwema na sisi. Mungu wa Israeli ana neno njema na mimi.
Mungu wa Israeli aangalii watu wanasema nini kwangu, mbali Mungu anataka nimpe mawazo yangu. Mungu anataka nipokasi na yeye. Je, utabaki ukipokasi na wanadamu? Utabaki ukifikiria walivyokuambia utaendelea? Utabaki ukipokasi na watu wasiokutakia mema? Watu wangu, muangalie Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu ana mpango mwema nasi. Mungu wa Elija, Mungu aliyeumba nchi na mbingu, Mungu aliyemtoa mwanaye wa kipekee akateseka, akatemewa mate, akadharauliwa katika nchi yao. Mungu ana mpango mwema na mimi kweli. Mungu aliyofanya kazi siku 6 ana mpango mwema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia watu wananenaje kwako, wacha kuangalia watu wanafikiriaje kwako. Wazo la mwanadamu si wazo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu itabakia kuwa mawazo yake tu, hata wavunje nyungu, hata waweke kamkutano, waseme wewe ni sura mbaya, waseme wewe haufai ndani ya familia, haijalishi. Mungu ana mpango mwema na wewe. Nimekuja kukuambia Mungu ana mpango mwema na wewe. Kuanzia saa hii na dakika hii, toa mawazo yako kwa watu, akili yako itoe katika maneno waliokusema wewe. Mwangalie Mwenyezi Mungu. Je, Baba asemaje na mimi? Je, Mungu anatakaje na maisha yangu? Hapo utapata mambo yako yamepandirika. Hapo itakuwa nuru inang'aa. Hapo utakuwa mwangaza. Jinsi hii balbu inavyowaka, hivyo ndivyo nyota yako itaenda kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Toa mawazo yako kwa watu, toa mawazo yako kwa wanadamu. Wanadamu ni wanadamu tu. Yesu aliwalisha mikate, kisha hawakuona uzuri wake. Je, we unataka wanadamu waone uzuri wako? Wacha atakayeona uzuri wako awe ni Mwenyezi Mola tu, ila si watu. Wacha anayeona uzuri wako ni Baba aridhike. Katika kuridhika kwa Baba yetu ataleta upako katika duniani, ndani ya wanadamu, tupendeke, tuwe wabaya, tuwe wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpendeze huyu Mungu, mpendeze Jehova. Usiangalie watu, usiangalie watu wanatakaje na wewe, usiangalie watu, mbali muangalie Mwenyezi Mungu. Usiangalie watu, muangalie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati umtazame Mwenyezi Mungu, haijalishi wanaweza kuwa walisema wewe ni kamama mzee, hauvai mbele ya kijana yao. Inaweza kuwa madhainilo alikukataa, inaweza kuwa walikunenea, inaweza kuwa mamako kukuzaa alikukataa, alikukana. Je, unajua Mungu hajakukana jinsi ambapo amekukana wewe? Je, unajua wewe jinsi wamekuona, Mungu amekuona kipingine? Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamepanga yale yote wamepanga, usiyafikirie sana ndugu yangu, usiyafikirie.
Saa hii nataka umufikirie Mungu, mufikirie Mungu, maana ana jambo njema na wewe. Mufikirie Mungu saa hii. Anza kuangaisha akili yako, anza kuangaisha moyo wako, muulize Mungu, Mungu natakaje na mimi? Mungu natakaje na mimi? Niko hapa mimi, unatakaje? Unatakaje? Niko hapa mimi ni Mwende. Mungu, mimi naitwa Mwende, unatakaje na mimi? Una mpango upi na mimi? Najua wewe hukusema vile walivyosema au kuniona vile walivyoniona. Mungu unatakaje na mimi? Watu wa Mungu, tunaanguka wakati mwingine kwa sababu ya kufikiria mambo ya wanadamu sana. Wakati mwingi tunaanguka kwenye mitihani ya Mungu kwa sababu tunafikiria watu. Unachokifanya unafanya kwa sababu ya watu. Kwa nini unafanya kwa sababu ya watu? Fanya kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa sababu ya Mola peke yake. Acha kuangalia watu. Watu hata wafanyie uzuri mgani, watakutema tu, hawataona uzuri wako. Mamu hata umbaie nguo ya mna gani, kama hauna kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unatafuta wema kwake ng'o. Tutafute Mungu alete connection, mama akupende. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute Mungu, tumwangalie Mungu, yeye mwenyewe alete sababu ya mama kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama nitaenda kumtafuta mzazi, nimtafute tu na sijamtafuta Mungu. Wacha kwanza nimtafute Mungu, Mungu anipee kibali niende kwa mama. Mama naye Mungu anguse kinywa cha mama au angeuze moyo wa mama, ataninenea baraka. Na hizo ndizo zinaoitwa baraka za wazazi, lakini ni Mungu anaosababisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anaofanya haya yote ambayo mnaoyaona duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusikiliza, wacha kuyabeba sana maneno waliokusema, wacha kuyabeba sana maneno waliokusema, wacha kuyabeba sana maneno uliyoyasikia mama yako akiambiwa, baba yako akiambiwa, wacha kuyasikiliza sana. Saa hii pandilisha mawazo yako, angalia Mungu anatakaje, maana huyu ni mwanadamu na huyu ni Mungu. Huyu ni mwanadamu na huyu ni Mungu. Ana uwezo wa kupandilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kupandilisha mambo. Unatazama jinsi watu wanavyokusema, unatazama vile unavyojitazama kwa kioo, unajitazama kwa kioo, ukiondoka umesahau ile sura uliyoiona kwa kioo. Lakini ukimtazama Mungu hautasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtazama Mungu hautasahau kabisa. Tuweze kumtazama Mwenyezi Mungu, tuweze kumtazama Mwenyezi Mungu. Usiwe na wakati wa kuangalia watu, usikuwe na wakati wa kuangalia komendi za watu. Kuna mtu atakomendi wewe ni mzuri, kuna mtu atakomendi na wewe umeumbwa aje, wewe hauna shape, wewe unakaa, wewe sura yako, wewe ni mweusi, mama yako si mweusi, ulitolewa wapi? Utakomendiwa mambo mengi sana. Je, anabarikiwa aje na hiyo familia na hii haikubarikiwa, amechukua mapepo. Watu wangu, tukitaka tufaulu katika Mungu, tumpe Mungu mawazo yetu, tumpatie Mungu mawazo yetu.
Hiyo kanisa hiyo, mtazame Mungu, usiangalie mawazo ya watu. Ukiangalia mawazo ya watu tutaanguka, hatutafaulu. Tumtazame Mwenyezi Mungu. Chochote unafanya ufanye katika Kristo, ukimtazama Kristo. Chochote unaandaa, mipango yako unapanga, panga ndani ya Kristo, utafaulu, hautaanguka, hautaaibika. Yeah. Mimi nataka hapa ulipo, mipango ya wanadamu iliyo kinyume nawe itupiliwe mbali. Mungu athibitishe mipango yake kwako. Mungu athibitishe mipango yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya watu, mipango ya wanadamu. Maana ndugu zangu, ukiangalia mwanadamu hautamtukuza Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe akiamua kukufungulia mioyo ya watu ukaiona, hauwezi ukasalimia mtu duniani hii. Nakwambia, hata huyo unayemwita ni partner wako mzuri wa prayer, Mungu akifungua moyo wake, utakasirika, hautawahi mwabudu huyu Mungu. Na hapa ndipo unakuta tunakasirika, tunajichanganya, tunatoka katika wokovu, tunaingia kwenye pombe, tunaingia kwenye mambo ya dunia kwa sababu tuliangalia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia mwanadamu, fanya kile unachofanya, umpendeze Mola. Fanya kile unafanya mbele za Mungu, usifanye mbele yangu nikupende. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa pasta akupende, usifanye kwa viongozi wakupende. Hao ni watu watakuwa nyoka end time. Anaweza kuwa lion ikutafune end time. Uko hapo, una wakati wa kumwangalia mwanadamu, hautaangalia Mungu. Una wakati wa kumwangalia mpenzi wako, hautaangalia Mungu. Angalia, mpenzi wako atakukataa. Unakula naye, unakunywa naye, unalala naye, umempa watoto, umemuheshimisha, lakini haitafika mahali huo upendo umepungua, haupo tena. Kwa Mungu upendo haupungui, ni wa milele milele milele. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu haupungui kamwe, bali unazidi kwetu. Watakuchafulia jina juu uliwapa mawazo na itakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mpenzi wako ulimpenda, ulimpenda ukamweka kwa moyo sana, ukamtoa Mungu ukamweka mpenzi wako. Wacha ile siku huyo mpenzi atakuacha hapo, utabaki kufa kwa sababu hauna ile kikingi cha kukuprotect ambao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi wako mpende kidogo, mpende sana Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi wako unayempenda, unasema huwezi ukaishi bila yeye, unasema huwezi ukaendelea bila yeye, ukamtoa Mungu ukamweka mwanadamu ambayo ni mpenzi kwa sababu ya mahitaji ya mwili huyu. Bwana Yesu asifiwe. Utasalia patupu. Huyo atakuacha, utangonjeka pressure, utangonjeka masukari, utangonjeka magonjwa zingine hata daktari akipima asionekani kwa sababu ya kufikiria sana. Mpenzi wako mpe nafasi kidogo tu, nafasi kubwa mpe Mungu. Watatuacha mbali Baba hatuachi. Watatusema mbali Baba atatufariji. Watatuchafulia jina Jina. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ukimpea mwanadamu, utavalishwa viatu za laana, utavalishwa nguo mbaya. Hata nikikuangalia sitakupenda. Hata ukienda kwa wanadamu wazuri watakukataa, wanadamu wabaya watakukumbali, kwa sababu mawazo yako uliwakabidhi. Uliwapa moyo wako. Kwa nini unawapa moyo wako na wakukuumba wewe? Kwa nini unawapa moyo wako na wakukuumba? Uliumbwa na Mungu. Mpatie Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Mpatie Mungu nafasi ndani ya moyo wako, ndugu yangu. Je, unajua Mungu hata kuaibisha? Unajua Mungu hatafanya uaibike kwa watu? Unajua maneno yao si maneno ya Mungu. Unajua hivyo? Wana nguo mbaya watakuvalisha. Baba ana kanju smart, atakuvalisha, utapendwa. Watu wabaya watakupenda kwa wema, watu wazuri wataongezewa uzuri ili wakukabidhie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Mungu, tusiangalie watu. Tuangalie Mungu, tusiangalie watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame Mungu, maana macho yetu hayatapotea. Tazame mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi utakuta neno ama maneno ya mitume haikubariki kwa sababu wewe uko hapo kumwangalia mitume na matendo yake, uko hapo kumwangalia mitume pasta wako kwa mavazi, kwa sura, kwa tabia, uangalie kile anachonena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza mtumishi wako, ile neno analolinena libebe, wewe enda zako, litakubariki. Maana unapoangalia kama mwanadamu hautaona kitu chochote kizuri kwake, lakini kama utabeba neno analolinena utabarikiwa na nuru itakuangaza wewe. Usiangalie watu, watu ni watu tu, hawezi ona uzuri wako. Nitakuona leo we ni mzuri, kesho nitasema we ni mbaya, maana kila mtu ana uzuri wake. Mwanadamu ana uzuri wake na mwanadamu ana ubaya wake. Kama ni huyo mpenzi wako muliopendana, ukamwamini, akaja akakuacha, utakaa ukisema hata kama tuliachana, kuna mahali alinisaidia. Huyu naye unampata mpya, ana uzuri wake, ana ubaya wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana ubaya, ana uzuri, ana. Mungu ni Mungu yule mzuri, nawezi kuwa mbaya pahali, ila mengine yanakuja ili tuweze kumjua Mungu ni nani ndani yetu. Jiulize, wewe ni nani mbele za Mungu? Jiulize, wewe ni nani mbele za Mungu? Who is you mbele za Mwenyezi Mungu? Hapo ulipo, jiulize, mimi ni nani mbele za Mungu? Mimi ni nani? Uangalie Mungu, muulize kweli, jiulize, mimi ni nani mbele za Mungu? Mpe mawazo yako, mpatie Mungu mawazo yako. Anza kutafakari kuhusu Mungu wako, anza kuona mambo mapya Mungu anataka, na msihi Mungu uone wema wake, usione mipango ya watu.
Kuanzia saa hii nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uione sauti ya Mungu kwako, umuone Mungu anatakaje kwako. Wachana na watu, usingoje watu wakuje kuona uzuri wako katika dunia hii. Hata wafanyie nini, hata ufanye nini, hawezi ona. Bwana Yesu asifiwe. Watasema wewe leo ni mzuri, kesho watasema wewe ni mbaya. Hawezi sema wewe ni mzuri 24/7, hakuna. Watakwambia wewe ni mzuri leo, watakusifu leo, kesho watasema wewe ni mbaya. Yesu aliwalisha mikate, walimsifu Yesu, Yesu ni mzuri, tumeshiba. Kesho yake wakasema ni mbaya na asulubiwe. Kesho yake wakampiga, wakamtemea mate, wakampiga makofi. Lakini baadaye wakakuja kusemaje? Kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo wacha wakudhurumu katika huduma, wacha wakudhurumu, usiwaangalie, usiwatazame, lakini kama utawatazama hautamuona Mungu. Watazame na hili jicho moja tu, funga hii jicho, watazame na hii. Ngeukia Mungu, fungua macho yote, umtazame Mungu wako. Maana mimi ninajua hapa kuna mpango Mungu amenipangia. Kuna mpango Mungu amenipangia. Na niko hapa kumwambia mpango huo Mungu amenipangia ufanye utimie kwangu. Mipango ya watu hawa isitimie kwangu. Maneno walionena kinyume changu isitimie kwangu. Lakini mipango ya Mungu itimie kwangu. Mipango yako Mungu nimekuja itimie kwangu. Mipango hiyo umenipangia itimie kwangu. Maana ikitimia mipango hiyo ya Mungu ikitimia kwako, usibaki ukisema, usibaki wewe na kiburi, usibaki na madharau, maana mipango ya Mungu imetimia kwako. Mbali piga magoti, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu mipango yako imetimia kwangu. Ndio walinisema nikafutwa kazi, waliniona mimi sifai. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa chini wakaniandikia, wakawekeana sahihi kwa sababu yangu mimi nikafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akae chini na malaika wake wakuwekee sahihi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akarishe malaika wake chini wakuwekee sahihi. Walisema wewe hufai, walisema wewe ni mtu bure, walisema wewe haukusoma, walianza kukuchaji kama mwanadamu. Usiwaangalie, usiwape mawazo yako yote. Unaona hii kichwa hii, toa hapo kwao, mpatie Mwenyezi Mungu, maana ana mpango mwema, maana ana wazo njema, ana wazo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ana wazo njema huyu Mungu, ana wazo njema, ana wazo njema. Wacha wakukalilie chini, wacha wakuseme haufai, wacha wakupangie mipango yao, wataaibika kwa sababu kuna mipango Mungu ananipangia mimi. Ndio, wewe usiwachukie, wenda wasalimie, wewe wapelekee chakula, wewe watendee wema, ila watendee wema, tenda wema hivi, saidi hii muangalie Mungu, usiwapee moyo wako wote.
Hapo ndipo unakuja unakuta presha inakuwa kwa sababu ulipea watu. Hapo ndipo unakuta hata stroke inakupiga kwa sababu uliwakabidhi watu sana, ukasahau kumpa Mungu nafasi. Mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, mtazame Jehova wa Jehova, mtazame Mungu mkubwa katika dunia nzima na mbingu. Ana wazo njema na wewe. Wacha kufikiria mama alikuambia nini, wacha kufikiria babako alikuambia nini. Alikuambia maneno ukakasirika, ukaona kweli Mungu hayupo. Hapana, mtazame Mungu, mtazame Mungu, mtazame Mungu, mtazame Jehova wa Jehova. Mwite Mungu wa mitume 12, mwite Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, mwite Mungu wa Elija, mwite Mungu aliyeumba viumbe vyote duniani. Ana mpango mwema na wewe. Toa mawazo yako kwa watu, toa mawazo yako kwa watu. Wewe fanya wema, fanya ombi ya toba, mpendeze Mwenyezi Mungu wako. Piga magoti kwa kitanda chako, mwite Mungu Baba atasikia. Kwa hiyo bedroom yako mwite Mungu ako pamoja na wewe. Ni nani aliyemwita Mungu akambaki hivyo? Ni nani aliyemtazama Baba akaaibika? Mungu ana mpango mwema na wewe. Mungu ana mpango mwema na wewe. Mungu ana mpango mwema na wewe. Nakuambia Mungu ako pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Mungu anakupenda. Unajua hivi, Mungu amekukumbatia katika kifua chake. Mungu amekutumia malaika wanakufunika na umbrella yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si kama mtu. Unaona hiyo maneno walisema, baba hakusema. Unaona hivyo waliongea, baba hakuongea hivyo. Baba ako na mpango mwema na sisi. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Bwana, Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Baba, ndiyo maana ninasema Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako milele. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Baba, Baba, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Baba. Je, unaangalia mambo unayoyapitia, vita unazozipitia, ukasahau kumwangalia Mungu wako jinsi anavyokupangia yeye? He, waliiba nafsi zetu, kututesa sisi mpaka tukawapea akili zetu, tukawapea mioyo yetu. Hapana, hapa ulipo nimekuja kukutangazia Bwana ana mpango mwema na wewe. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia Baba. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Baba. Wakiiba nafsi yako, utakuta uko kwa maombi. Baba, nimekuja kwako, nikumbuke mimi mtoto wako. Kipindi unaendelea kuomba, usikie mtu amegonga, usituke, uangalie kidogo, usikie simu ni message ya Safaricom, wanasema dear customer, you are happy. Bwana Yesu asifiwe. Ka message kameingia na ni ya Safaricom, unastuka, unastuka, hata unasahau ulikuwa naomba kumeendaje. Bwana Yesu asifiwe. Usipatie watu mawazo yako, ndiyo, usipatie watu mawazo yako, wanaiba nafsi yako. Hata ukienda unataka mipango yako ikamilike vile ulipanga, haiwezi kakamilika, maana waliiba nafsi. Hapana, hapana, hapana. Tumwangalie Mungu, tumwangalie Mungu, tumwangalie Mungu. Kama tuko pamoja, niambie amen. Kama tuko pamoja, niambie amen, na ubarikiwe sana. Hebu tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante Mungu Baba kwa sababu umetusaidia, umetubariki, tukaiona siku hii ya leo, tukaona jua ikiwaka haya masaa Bwana, tukauona mchana huu wa leo Bwana, tunakushukuru. Asante, asante, asante Mungu Baba, twakupatia mawazo yetu Baba, twakutazama wewe, tusaidie nafsi zetu tukakupatie wewe, mawazo yetu tukakupatie wewe, mwili huyu ukawe kwako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakuinua Bwana, ninasema ni asante kwa wema wako, nasema ni asante kwa baraka hizi, nasema ni asante, umeandika majina yetu katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha mbinguni. Nasema ni asante, umetuvalisha nguo ya kuitikilika, ya kukubalika. Kando na nguo hizi tunazofunika mwili huyu, umetuvalisha nguo ya upako, umetuvalisha nguo ya kibali, umetuvalisha nguo tuitikilike Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Jehova. Umetutoa mbali na tunaenda mbali na tuko pamoja na wewe, tuko katika ukuta wa rohoni. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante, hakuna kama wewe. Thank you God, thank you Redeemer, thank you Masia. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Masia, tunasema ni asante Jehova. Thank you God, thank you Redeemer kwa wema wako. Tunakushukuru, tunasema Bwana, pokea sifa, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ingia ndani ya mioyo yetu, tukupatie mawazo yetu, tuache kutafakari watu wanasema nini kutuhusu.
Tuache kuangalia jinsi nafsi zetu zinazoibiwa, tukuangalie wewe. Uturejeshe neema, utunguse tena. Huyu anaonitazama hapa, Baba, tawala mawazo yake. Mpango mwema unaye kwa sababu yake, timiza. Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru wewe kwa sababu ya huyu dada anaonitazama hapa, kwa sababu ya huyu ndugu anaonitazama. Baba, wabariki Baba, wabariki, usiangalie makosa yao, maana ulivyoamua kumbariki Yakobo haukuangalia makosa yake. Baba, wabariki hawa, wabariki Baba, mbariki huyu ndugu, mbariki huyu brother, mbariki huyu sister. Baba, mkono wako usipungue kwao, mkono wako usipungue, mkono wako usipungue. Baba, ongezeka, ongezeka ndani ya mioyo yao, nenepa ndani ya mioyo yao. Baba, Baba, nenepa, nenepa ndani ya mioyo yao, nenepa Bwana ndani ya mioyo yao, nenepa ndani ya maisha yao. Baba, Baba, unaweza Jehova. Baba, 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 mimi mtoto wako Baba, nenepa, nenepa ndani ya huyu moyo, nenepa ndani ya huyu moyo, nenepa Baba, nenepa Baba. Mungu ongezeka, ongezeka, ongezeka Bwana, ongezeka. Nakushukuru Jehova, nakushukuru. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Umetutendea makubwa, umeponya vidonda ndani ya mioyo yetu. Nenepa, nenepa Mungu wa mitume, nenepa Mungu wa makuhani, nenepa Mungu wa malaika wakubwa, waketie kwenye kiti chako cha enzi kikubwa kilio juu. Nenepa, ongezeka, nenepa Bwana, ongezeka. Wewe angalii kama mwanadamu, ongezeka Baba, ongezeka Baba, ongezeka Baba, ongezeka Baba, ongezeka Masia, ongezeka Baba, ongezeka Masia, ongezeka Baba. Ukiongezeka kwetu, hata fedha zitaongezeka. Ukiongezeka kwetu, hata fedha itaongezeka. Ukinenepa ndani ya mioyo yetu, hata mema yataongezeka. Baba, Baba, ongezeka Baba, mahali ulikuwa umepungua, ongezeka, ongezeka Baba, ongezeka Baba, mimi mtoto wako Baba, ongezeka, nenepa, nenepa Bwana.
Ndani ya mioyo yetu nenepa Baba, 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 ukinenepa nitapendwa, ongezeka nitakubalika. Baba, nitaitikilika kwenye nchi yetu kwa mema, nitaitikilika kwenye nchi yetu kwa kushinda. Ongezeka Baba, ongezeka, ongezeka Dadi, ongezeka Masia, ongezeka Jehova, ongezeka, ongezeka Baba, ongezeka, ongezeka Dadi, ongezeka. I love you, I love you Masia, I love you, I love you, I love you. Ongezeka Baba, ongezeka. Kule niliochukiwa nitapendwa, kule mali iliyonikataa itanikubali. Baba, nakutafuta wewe peke yako, uongezeke kwangu. Nakutafuta wewe uongezeke. Ongezeka Dadi, ongezeka Baba, ongezeka wewe ulioniumba, ulionipa uhai, unaonifanya nipumue kila siku. Ongezeka, ongezeka ndani ya huduma, ongezeka ndani ya vipawa, ongezeka Baba, ongezeka Dadi, makubwa yatatendeka, ongezeka. Sifa na shukurani hazitapungua ndani ya moyo wangu. Ongezeka Dadi, ongezeka, ongezeka Baba, usipungue. Ongezeka Mungu Jehova, ongezeka Mungu Jehova, ongezeka Rabi, ongezeka my Father, ongezeka Dadi, ongezeka Baba, ongezeka, ongezeka Baba, ongezeka Mungu ndani ya mioyo yetu Baba. Baraka zilionikataa katika nchi yetu ya Kenya, ongezeka, ongezeka Baba ndani ya moyo wangu, zitanikumbalia. Nyota iliyonikimbia Baba itakimbia ikinirudia. Ongezeka Baba, ongezeka na kutafuta uongezeke. Moyo wangu kwako Baba uongezeke, mawazo yangu, nafsi yangu kwako Baba uongezeke. Walionichukia watanipenda na watanibariki. Ongezeka Baba. Walionitenga wakaniwekelea wakanihukumu, ongezeka Dadi, ongezeka Baba. Kule uliopungua ongezeka Baba. I love you, I love you. Nakupenda Dadi, wewe ni kipenzi changu. I love you, I love you my father, I love you my darling. Oh, Redeemer, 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 Baba ongezeka, nakupenda, nakupenda Jehova, ongezeka, ongezeka Baba, nimekuja, ongezeka mbinguni mwako, ongezeka Baba, nenepa, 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 nenepa Baba, nenepa, nenepa, nenepa Dadi. Oh Jehova, nakushukuru Bwana, nakushukuru Masia, Nakushukuru Jehova. Oh, ongezeka ndani ya kinywa changu, ongezeka my Father Baba, ongezeka ndani ya mioyo yetu tuitikilike, ongezeka ndani ya mioyo yetu, nenepa Baba, ndani nenepa, hakuna kama wewe. Ninakushukuru Baba, uketie kwenye kiti chako cha enzi Baba, nakushukuru kwa wakati wote, nakushukuru kwa masaa haya, nakushukuru mchana huyu. Pokea sifa Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Oh, thank you God. Oh, thank you, thank you, thank you Jehovah. Nakushukuru Bwana, nakushukuru. Oh, asante, asante Jehova. Sifa na shukurani sikurudie, o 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 Jehova. Nakushukuru Bwana. Oh, thank you God. Oh, thank you Redeemer. Thank you mighty. Oh, thank you, thank you. Oh Baba. Oh Jehova, nakushukuru. Asante Jehova. Asante Redeemer. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Thank you. Amen. Oh, asante. Asante Jehova. Asante. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Tunasema tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, tunakushukuru, tunasema we ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Tunasema wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Guys, Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Naomba tukaweze kusoma katika kitabu ya Mwanzo 15, Mwanzo 15 mstari tusome katika kitabu ya Mwanzo 15 mstari wa 4, na ninajua Mungu atatenda. Najua Mungu Baba utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Taanza kusoma. Neno la Bwana likamjia likinena, Huyu hatakurithi, mbali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota kama ukiweza kusihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi mbali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Naomba hapo hapo ulipo, katika maswali yako, katika maombi yako, kuna ile haja ambaye unataka Mungu akutendee. Kuna ile hitaji unayo, unahitaji Baba. Kuna ile maombi umekuwa ukiomba, unataka Mungu akutembelee ama Mungu akutimizie. Uko na maswali mengi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na maswali katika maombi yako. Uko na maswali katika kufunga na kuomba. Umefunga siku nyingi, umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia Mungu atanena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atanena na wewe jinsi Mungu alivyochukua. Wakati Mungu alivyonena na Abrahamu, Mungu naomba akushukie akanene na wewe. Kama kuna msaada umekuwa ukitegemea kutoka kwa mtu, kuanzia saa hii mtegemee Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie Mungu. Msaada, mambo ambayo umekuwa ukifanya, unawaangalia watu ama unamwangalia mtu fulani ili maisha yako yaendelee. Wacha, mtegemee Mungu sasa. Maandiko inasema na Abrahamu Mungu akambeba. Unaweza kuwa umelala wote Mungu akikuongeresha. Unaweza kuwa uko katika mlimani wa maombi na Mungu azungumze na wewe katika ndoto za mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambaye yamekusukuma ukaamua ukasema, wacha niweze kwenda fasting, wacha niweze kufunga, nikatae chakula, nitafute uso wa Bwana. Mungu akakuletea ndoto, akasema na wewe katika ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hasemi na mtu ambaye asipompa mawazo yake. Mungu anasema na watu ambaye sisi watu ambaye tumempa maisha yetu, tunampa mawazo yetu. Mungu atasema na sisi. Mpango ambaye nilio nao nifunge, niombe, nikatae chakula, nikatae kunywa, nimuite Mungu. Mungu anazungumza na Abrahamu, maana naye Abrahamu Katika kuomba alikuwa ameomba sana, kama ni kufunga kula alikuwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kusikia sauti ya Mungu. Unaweza kuwa umelala usikie Mungu, usikie sauti ya Mungu ikikuambia amka, fanya hivi, fanya hivi. Tii hiyo sauti, maana neno la Bwana lilimjia Abrahamu na Mungu akambeba akamleta nje usiku saa 1, saa 2, saa 6, saa 9. Mungu akubebe kutoka usingizini, akuamshe, akulete, umuite, umuombe kwa ile msukumo ambaye imekusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Mungu akambeba Abrahamu akamleta nje, akamwambia tazama, akamushika macho, akamwambia fungua macho, angalia juu, unaona nini? Akamwambia mimi naona nyota nyingi. Akaambiwa na Mungu, unataka nikubariki, nami nataka kukuhakikishia hivi ambavyo unavyoona nyota hizi ndivyo na mimi nitakavyokuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Abrahamu, hesabu nyota ni ngapi? Unaweza ukasihesabu, hivyo ndivyo nitakavyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alitii sauti ya Mungu, akatazama nyota kweli ni nyingi, hata nikihesabu siwezi nikahesabu. Hivyo ndivyo baraka zako zitakavyokuwa. Mungu akubebe katika chozi lako. Mungu akuongeleshe kupitia ndoto. Unapokuwa umelala, Mungu azungumze na wewe kupitia ndoto. Mungu akubebe, akuonyeshe nyota. Na hivi ndivyo unavyoona, ndivyo nitakavyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na akubariki kama nyota za mbinguni. Je, una uwezo wa kuzihesabu nyota? Hauna. Je, una uwezo wa kuzihesabu nywele zako za kichwa? Unaweza ukahesabu kichwa hii nywele hizi ni ngapi? Hauwezi. Hivyo ndivyo Mungu atakubarikia katika mambo yako yote. Ni baraka za mifugo, ni baraka za wanyama, ni baraka za watoto, ni mali ya dunia, ni baraka za kuitikilika, ni baraka za kuongezeka. Mungu na azungumze na wewe. Jinsi hauwezi ukazihesabu nyota, jinsi hauwezi ukahesabu nywele zako, hata baraka zako hutaweza kuzihesabu. Kwa nini? Zitakuwa nyingi, hautaweza kuzihesabu. Mbarikiwe sana na wapenda. Usubscribe na Mungu Baba atakubariki. Unapoitazama video hii, chini ya video kuna mahali kumeandikwa subscribe. Finya hiyo, kuna kengele itatokea na ikuwekee tick. Finya hiyo, utakuwa umesubscribe. Kuna watu hawajui kusubscribe ni nini. Unapoitazama video hii, hapo chini yake kumeandikwa subscribe. Finya hiyo kengele, utawekewa tick. Hapo utakuwa umesubscribe na utakuwa umenisaidia kutrend ili tuweze kusemesana na tuweze kusaidiana.
Mbarikiwe sana.